This government was not even much. But they have put down their pride. They are working with the president, and their things are moving. Ourselves, we should even be the one supporting the president more so that our things also move, so that we are not left behind. Sijui kama tunaelewana. So my target is to make sure the president comes here to also unlock the development potential of our region, the same way he's doing in Western, in Nyanza, in Coast, and Northeastern. Si namna hiyo? Si ulisikia ile maneno alikuwa anataja kila mahali? So mimi nangojea kuja hapa yetu sasa na sisi atutengenezee. And before he comes, we must make sure that we are all aligned and we are all pulling in the same direction. Mimi nataka ni waulize nikimalizia. Mngetaka rais akuje atembee huku? Are you sure? Ya ukweli? Kuna watu hawaongei, sijui. Niambie rais, mmesema akuje azuru this area. Akuje azuru Meru County na Tharaka Nithi na Embu. Hebu nionyesheni kwa mkono wale wananituma kwa rais. Good. Kabla ya rais akuje, because he'll come shortly in a few weeks time, tuko na kazi kubwa ya kufanya sisi pamoja to make sure the contractors are back, to make sure the projects he is coming are moving on. So you will see me a lot here. Si namna hiyo? Si mliambiwa ati mimi sipendagi kwenda nyumbani? Sasa sijui watasema nini, because sasa nilikuwa tu napiga round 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 round, sasa nimesettle, nitakuwa hapa almost every other week. Yeah. Yeah. And I'll still go everywhere else. So you can be in Nyanza in the morning and Tharaka Nithi in the afternoon. Si unaweza kuwa Northeastern jioni, asubuhi huko Meru. Si unaweza kuwa Mombasa asubuhi, jioni huko Embu. So mimi nitajaajaa huku in plenty. Ndio tusukume hii vitu tukiwa pamoja. Na mimi sio mtu ya kupotea tafadhali. How do I get lost now? How? How is that possible? Na nitaenda wapi nikiretire? Sitarudi tu hapa. So lazima nizoee, tuzoeane hapa, ndio retire ikikuja tunaendelea, ndio nisikuwe very lonely. Si namna hiyo? So mkae gangare na wale wanakuja huku watu waheshimu wananchi, waheshimu viongozi. Hata sisi tunaheshimu viongozi, we have no problem. Lakini mambo ya uchokozi na mambo ya bure na matusi hatutaki. Na wakikanyanga live wire watachomeka. Baya sana. Yes, they will be burnt beyond recognition. I'm telling you. Unajua, hawa watu hawatujui. They don't know us. Hawajui sisi kabisa. Wanasikianga tu maneno huko, story nini, mtandao, Facebook, Twitter, TikTok. They don't know us. So mimi nataka mnitume na salamu kwa rais. Saa hii ameniambia nikimbie pale Namibia nimwakilishe. Kuna mazishi leo ya former president wa Namibia, Sam Nujoma, na rais ako busy kule Taita Taveta. Ameniambia nikimbie hapo nirudi kesho. Sasa watu wengine wananiambia hapana, usitumwe tumwe, bana, tumwa, wewe ni mtu mkubwa. Mnakubaliana nao watu? Niende nisiende? Niende nisiende? Yeah. Huyu William Ruto alisimama nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta for many years. Watu wengi walikuwa wanafikiri ni mchezo na wanamdharau. Wale walikuwa na wamemea pembe, siku ya leo uwezi, hata ukikutana nao uwezi kuwatambua. Leo rais ni William Ruto. So Hiyo maneno mnaletewa ni maneno ya kuwapotosha. Yes, so we'll support the president in our capacity and we are not insecure. Already the work of a deputy president is such a huge responsibility. Kweli si kweli? Lakini mtu akiwa na tamaa ataanza kufikiria ile ingine, sijui gani, sijui what. Mimi nimetosheka. Ukiwaona waambie mimi am okay. Na silalamiki. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. I am grateful to God. I am grateful to the people because nyinyi ndio mmenishikilia. Si ni nyinyi mmenishikilia? Si huko Nairobi watu wanasema huyu mtu anatoka sijui Mount Kenya East. Ni maka na tema. Mtaendelea kunishikilia? Are you sure? Are you sure? Ya ukweli msinidanganye tafadhali. Kama mtanishikilia jameni, mtanishikilia hata mkiletewa fitina, hata mkichochewa, mtakaa gangari. Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutasafiri saa moja. Na mimi sitawaangusha. Mimi I will promise you sitawaangusha. Na vile tumesema after 1 year tukutane tena muulize matunda ya hii kiti hapa Embu, Meru, Tharaka Nithi, niwatolee taarifa. Si namna hiyo? So I wish you all the best. Nataka sasa nieleze hivi ndio nitoke hapa. Kwa sababu leo mkutano ulikuwa mainly MCAs na grassroots leaders. I just wanted to pass that information. Haikuwa na agenda ingine. Ya pili, nilikuwa nimepanga na the three speakers, kwa sababu hiyo ndio utaratibu, na niliwaambia clearly hakukuwa na agenda ingine except what I've told you. So nilikuwa naomba hivi, kwa sababu naomba nifike Namibia leo nifanye ile kazi mmesema nifanye. Hapa ni kwenu. This is your home. So hapa hakuna mgeni, hakuna mwenyeji. We are all hosts. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Msiwe na haraka. Mimi muniruhusu nichomoke, lakini msiwe na haraka. Please. Number one, our three speakers led by the speaker for Tharaka Nithi, kwa sababu yeye ndiye nyumba kumi ya hapa, ndiye mkubwa ya nyumba kumi ya hapa.